Na malengo fulani, ushanielewa? Kwa hivyo hiyo malengo yake tunaitibua. Ya pili, amemaliza na aya ndani ya Qur'an sura ya pili aya 14, akasema majini wanasifia Waislamu, akasoma akamaliza akaondoka. Lakini Qur'an isomu hivyo. Qur'an hiyo hiyo sura ya pili amesema 14, anza 10 ama za 11, ama sio au sio majini. Qur'an inasema wa minan nasi man yaqulu amana billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Hao ni watu si majini. Wewe namna gani bwana? Twende usikie habari. Wewe unasoma kipengele tu alafu unaacha. Sisi ndio wenye Qur'ani, ushindwe katika jina langu. Twende.
2
Anza 11.
2:11 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ehe. Tembea.
Na wanapoambiwa msifanye uharibifu ulimwenguni,
Na wanapoambiwa usifanye uharibifu ulimwenguni, wanasema nini?
husema sisi ni watengezaji.
Ehe. Ni watengezaji au ni binadamu? Twende.
Endelea kusema hakika wao ndio waharibifu, lakini hawatambui.
Naam. Hakika wao. Maliza andiko, twende. Ehe. Teremka.
Na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu,
Unasikia, sio majini. Aminini kama walivyoamini watu. Wanasemaje?
husema oh, tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu.
Husema waamini kama walivyoamini watu wapumbavu. Twende.
Hakika hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui.
Hakika. Twende.
Inaendelea ikisema na wanapokutana na walioamini husema
Ndio. Na wanapokutana walioamini wanasema tumefanyaje?
tumeamini.
Kwa hivyo hawa ni watu wanajifanya kwamba wameamini, wakija kwa Uislamu, si Waislamu wenzenu, tumeamini. Maliza.
Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema,
Wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema
wa kibinadamu hao, hakika sisi tu pamoja nanyi,
hakika sisi. Sasa Ndacha alisoma kile kipengele, hakuanza juu ikaelewa inamaanisha nini. Hiyo ndio Qur'ani. Qur'ani isome kibiblia Biblia.
tunawacheza shere tu.
Kwa hivyo hawa walikuwa ni watu wazungumziwa ambaye ni wanafiki, wanajifanya wako na sisi, kumbe wako na sisi. Qur'ani kama Ndacha huyu kanisani hayupo na msikitini hajafika, ako hapo katikati. Ukitaka kujua wewe, hebu Kristo niambie, ni wapi ushaona pasta akihubiri vitabu za Waislamu wanaekelea hapo hivyo? Wapi ushaona pasta? Huyu msikitini mguu mmoja, msikitini mguu mwingine kanisani. Hiyo vitabu zote hapo ni zetu. Biblia moja tu ndio yenu hapo. Hiyo vingine yote ni ya kwetu. Mguu mmoja msikitini, mguu mmoja kanisani. Wewe tangaza msimamo. Tangaza msimamo tukuelewe vyema. Wewe tangaza msimamo. Uko pande gani wewe? Baada ya kusema hapo nimempenda. Akasema hivi, binadamu akikufuru anaitwa shetani. Kwa hivyo binadamu ni binadamu, lakini anaweza pata sifa ya shetani anapofanya makosa, na hiyo ndio kweli. Waweza kuwa binadamu lakini ukafanya matendo mpaka binadamu anasema huyu ni ibilisi, huyu ni shetani kweli, kwa maana ya matendo yake. Kwa hivyo je, kama kuna mapepo wachafu, je, wazuri wako? Kwa maana kama kuna negative lazima kuwe na positive. Kama kuna negative lazima kuwe na positive. Kama kuna majini wachafu, ina maana wasafi wako. Haiwezi patikana wachafu tu. Negative yake ni gani? Lugha hii ama sivyo? Kiswahili, kama kuna chafu kuna safi. Kiswahili, kama kuna chafu kuna safi. Ushanielewa? Sasa nisikizeni, twende polepole sasa. Akatoa aya ndani ya Qur'an 71 aya 72 yake ni ya kwanza.
72 Qur'ani, Suratul Jinni
Naam. Alafu akasema Muhammad ni mtume wa majini.
wa majini.
Lakini yeye amesahau Yesu asema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Jini kiumbe sio kiumbe. Kwa hivyo sasa anafaa kuhubiria majini huyu. Ni Biblia hiyo. Injili kwa kila kiumbe. Jini ni kiumbe, ng'ombe ni kiumbe, mbuzi ni kiumbe. Wewe unafaa kuhubiria mpaka ngamia. Twende wewe.
Inasema sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani Likasema,
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Hakika
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza
inaongoza katika uongofu.
Akasema hivi, hauwezi kusikia shetani akisema asomewe Biblia, lakini Qur'ani wakisikia wanakimbia. Ni kweli kabisa. Wewe shetani unaweza kumkuta kwenye baa. Shetani huwezi kumkuta kwenye baa ati anatafuta watu wapoteze, tayari wale ni wake. Anakuja msikitini kuangalia ni nani ambaye atampoteza amrudishe kule. Kwa hivyo shetani kwenye baa haumpati. Kwa hivyo kwenye Biblia anajua si kitabu cha Mungu, hao nishawapata. Kanisa nyumba yangu nishawapata. Anakuja msikitini kutafuta watu awapeleke kanisani kwenye mashetani wale. Shetani kwenye baa hapatikani. Lakini kule kwenye maneno ya Mungu shetani anatembea kule ili akuchukue akurudishe nyuma. Kwa hivyo Biblia ni kitabu chake, hana shida na hiyo. Shida yake ni Qur'ani tu, ili apoteze watu. Wewe namna gani? Lugha hiyo. Takbir. Twende wewe. Aha.
Inasema kwa hiyo, inasema inaongoza katika uongofu.
Naam. Kwa hiyo asante.
Kwa hivyo tumeiamini,
Tumeiamini maneno ya Mungu wala
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Asante.
Inaendelea kusema,
Ngoja kidogo, wanasema hawatafanya shirki tena baada ya kusoma Qur'ani na wakaiamini. Twende.
inaendelea kusema na kwa hakika,
Naam. Na kwa ngoja, kuna kitu, hebu simamisha muda kidogo. Na nikoroga. Simamisha muda. Hiyo sio speaker. Hii ni wave ya government hapa inachukua. Lazima muelewe. Sio speaker. Sio speaker. Ukisikiza vizuri unasikia over over inashika na hii. Hiyo sio speaker. Sasa speaker haina tatizo. Mbona mtuulizeni sisi maengineer? Namna gani? Yaani Wakristo hakuna kitu mnajua. Hii inakoruptiwa na wave. Na wave. Umeshanielewa? Kwa hivyo ukisharudisha utasikia inaongea. Ukisikia sio hiyo, ni wave hizo. Madamu hapa kuna kituo hapa, kuna mawasiliano hata ya Kenya Ferry ile, over over zao kiongea lazima itaapia huku. Kwa hivyo muelewe, sisi mafundi bwana, mainjinia. Yaani kwenye elimu tuko, kwenye maandiko hamtuwezi, mkija ngumi hamtuwezi, na mkituweza tunakimbia, hamtushiki. Wewe namna gani wewe? Wewe twende wewe.
takbir.
Hey, twende naam.
Inasema na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu Asante. Angalia, majini waliposikia Qur'ani wakasema Mwenyezi Mungu hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hivyo kabla kuamini, imani yao ilikuwa ni ushirikina kwamba Mungu hakuna mtoto. Lalipo waliposikia Qur'ani wakaamini, wakasema la, Mwenyezi Mungu hatafanya shirki tena, hakujifanyia mke wala mwana. Kwa hivyo mashetani ama majini walioamini wanajua Mungu hana mtoto. Kwa hivyo wale ambao hawajaamini imani yao ni gani? 3:11 Marko.
Inasema na pepo wachafu
Sasa pepo wachafu kwa mujibu wa Ndacha amesema ni mashetani, na mimi namuunga mkono. Sasa mapepo wachafu kila walipomuona Yesu
kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, nini, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Ala, mapepo wachafu ambaye ni majini wabaya walipomuona Yesu wakasema ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Qur'an imesema walioamini wasema Mungu hana nini? Mungu hana nini?
Hana mtoto.
Na wanaoamini dunia hii Mungu akona mtoto ni kina nani?
Iwao.
Kwa hivyo Ndacha na shetani wachafu imani ngapi?
Moja.
Ngoma ngapi?
Draw.
Sasa hiyo ulikuwa hujaona.
Hiyo haionekani.
Sasa Yesu kwa maana si mtoto ya Mungu, walipomwambia wewe ni mwana wa Mungu, waliwaambia wacheni bana, msiniite hivyo. Hebu maliza. Msiniite hivyo.
Inasema Na pepo chafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe
Alikataa, twende. Ndio. Wewe
ndiwe mwana wa Mungu. Yesu akajibu akasema, akawakataza sana.
Nani?
Yesu akawakataza sana wasimdhihirishe pepo wachafu
Kina nani hao? Kina nani hao? Anawakataza kumuita mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Ndacha mpaka leo asema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wacha ushetani Ndacha. Wewe ni ushetani watangaza hapa, wacha. Silimu bwana. Wewe namna gani bwana? Sasa je, katika Biblia Majini wanaofanya kazi na Mungu wako ama hakuna?
Hapa
Nyakati wa Pili 18. Nyakati wa Pili ushafika
Mambo ya Nyakati.
18
Nyakati wa Pili 18.
anzia 21.
Aya 8:21 inasema
Twende, inasemaje? Now
akasema nitaondoka na kuwa pepo.
ndiyo umeanza ngapi?
Hiyo ni 18.
Anza 19.
Nimeanza 21.
Anza 19.
Inasema
19 ifahamike vizuri.
Bwana akasema,
Ukisikia Bwana katika Biblia ni Mungu. Bwana akasema namna gani?
Bwana capital letters. Bwana capital letters. Bwana akasema, ni nani atakayewadanganya,
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya?
atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili awe Ramoth Gileadi
Akafanya nini? Akaanguke.
akaanguke?
Twende.
Inasema basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi,
Ndiyo. Huyu akasema hivi. Yaani Mungu anauliza ni nani atakaye kumdanganya mfalme wa Ahabi ili asipate ufalme aanguke. Sasa Mungu anauliza jeshi yake kule mbinguni. Huyu akasema hivi, huyu akasema hivi. Endelea.
akatoka pepo
Akatoka pepo katika jeshi la nani?
la hao mapepo sasa la Mungu,
Katika jeshi la Mungu akatoka pepo ambaye ni jini. Twende.
akasimama mbele za Bwana
Akasimama mbele za Mungu wa Kristo. Yaani Mungu wa Kristo anaongea moja kwa moja, anamwambia mimi hapa shetani hapa, mimi hapa jini. Twende.
akasema, mimi nitamdanganya.
Akasema namna gani? Mimi nitamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Bwana Mungu akamuuliza, utatumia jinsi gani wewe? Mbinu gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo
Akasema namna gani? Mimi nitaondoka na kuwa pepo wa uongo.
vinywani mwa manabii wako wote.
Manabii wake. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Sasa hao ambayo wanakuja kuwa manabii wa uongo wanapatikana wapi? Na je, Yesu alishawahi kuwatabiri? 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo, kwa ngoja hapo.
Sasa twende.
Inasema
Wewe namna gani? Mimi sikuachi.
inasema
Si nilikuwa huko nikahama siri yote kanisani niko naye hapa. Juzi niliwaambia huyu jamaa mnafiki. Sababu gani? Mtume wake anaitwa Ellen G. White, mwanamke. Nilipotaja hivyo hakuongea, akajifanya hajasikia. Narudia tena, huyu mtume wake ndani ya kanisa lake anaitwa Ellen G. White, mzungu, kanisa la SDA. Siri ya pili, kanisa la SDA hawaeki msalaba, wanasema ni alama ya laana. Kanisa yao angalia yote SDA, hakuna msalaba. Kama ni uongo akisema hapa, asema ni uongo. Huyu hapa.
Helen Gabriel White inasema kila siku,
Twende wewe, ndio mtume wake. Na kama ni uongo aseme nimesema uongo, si mtume. Twende.
inasema
Ushawaona wapi mwanamke mzungu wewe mtume? Wapi? Mke wa mtu
si kila
Si kila mtu.
mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Nini? Bwana. Twende. Maliza. Bali. Maliza.
Wengi wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Bwana Yesu siku hiyo, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Walifanya unabii in the name of Jesus. Twende.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako kutoa pepo, wanatoa mapepo in the name of Jesus. Hawa mabwana. Twende.
na kwa jina lako, na kwa jina lako
Na jina la Yesu. Hiyo.
kufanya miujiza mingi.
Kiwete anatembea, kipofu anaona in the name of Jesus. Maliza.
Ndipo nikawaambia dhahiri,
Ndipo nitawaambia dhahiri.
ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
Nitawaambia dhahiri. Mimi siwajui hata kidogo.
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hivyo binadamu anapokufuru anaitwa shetani, na jini akikufuru anaitwa shetani. Kwa pamoja Mr. Ndacha, elimu hiyo. Je, shetani sasa ambaye ukishakufuru anaitwa shetani? Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni shetani kabisa na alikuwa akiishi na Bwana Yesu, na Yesu alikuwa na yeye na alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Bwana Yesu. 16:23 Mathayo.
16:23 kitabu cha Mathayo inasema, ndipo Yesu inasema, hebu ngoja kidogo, memory imekataa kidogo tu.
Hey, twende.
16:23.
Naam.
16:23 kitabu
Na ndio nikasema imani ya mashetani wakishakufuru imani yao Yesu mwana wa Mungu. Mfano anza 18.
tuanze 18 inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ifahamike. Usikie habari. Naam. Hey, nakwambia wewe ndiwe Petro. Hey. Twende. Hey. Ehe. Twende.
Nawe nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ehe. Hey. Ndiyo. Kwa hivyo kanisa inajengwa juu ya nani?
Ya Petro
23.
inasema, inasema Yesu akageuka akamwambia Petro,
Now twende. Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu,
nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu
kwa maana hauyawazi yaliyokuwa ya Mungu, bali unaona habari ndio hiyo, unawaza binadamu.
bali ya wanadamu.
Kanisa imejengwa juu ya Petro, na Petro Yesu amemwita nani? Shetani. Kwa hivyo ukishaona tu kanisa, unajua hiyo misingi yake ni nani, ambaye ni nani? 2:11. 2:11 Ufunuo. Tembea haraka haraka wewe.
2:11 kitabu ni cha Ufunuo.
Na ndio naona imani ya Wakristo mnafaa muweke kiti rasmi kanisani ya shetani. Kwa nini? Shetani akamwingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu, Yesu akawekwa msalabani kwa imani wa Kristo. Swali, wakati Yesu amewekwa msalabani kwa plani ya shetani, shetani alikasirika ama alifurahi? Alifurahi because mission yake imefaulu, lakini kufaulu kwake Wakristo wakapata wokovu. Kwa hivyo Wakristo wamepata wokovu kupitia shetani. Mnafaa mpatie shetani nafasi kubwa ndani ya kanisa, kwa maana amewapatia wokovu, kama sio kumwingia Yuda. Wewe usikize Waislamu, vidume za Muhammad hizi unachezea mahali pabaya. Twende wewe.
Inasema hiyo ilikuwa hawajaona.
Now hawana habari, twende wewe.
Inasema yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio kama ndacha,
na asikilize neno hili ambalo
asisikie neno hili ambalo ndio
Roho ayaambia makanisa.
Roho ayaambia makanisa. Ripoti hii inahusu churches. Twende.
Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Kama ya ndacha. Hata nama maliza.
Na nasema na kwa malaika wa kanisa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Liliko maliza. Haya ndiyo
Nasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo.
wenye maliza. Wapi msomaji?
Tunazungumzia kanisa mwalimu, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Twende. Ndipo ya enzi cha shetani. Basi ukitaka kiti cha rais wa Kenya Mr. Ruto unakitafuta State House. Ukitaka kiti cha bwana mkubwa maluuni Ibilisi unaenda wapi? Mnatuita huko huko, hatukuji mno. Na hii imani ya kuamini Yesu mwana wa Mungu hatuna, because ni imani ya mashetani waliokufuru. Ibilisi mwenyewe ndio imani yake ile moja Mathayo.
4:1 4:1 4:1 Mathayo.
Naam, twende sikia vidume za Muhammad inavyokooa katika microphone ya Wakristo.
Haya bwana.
Twende wewe. Unafanya mchezo wewe. Yaani tufungieni vyombo namna hiyo, mnatuwekea kila kitu, mnatuia tuwafundishe dini. Waislamu rasi raha.
Raha.
Wewe mwangalie Allah ni wa ajabu, anawakusanya Wakristo, wananunua vyombo wanatuletea, alafu wanakuja msikitini. Waislamu we, njooni mtuhubirie, ndio sisi tumekuja. Kesho mtuwekee tena. Twende.
Inasema Na walislimu wengi hapa.
Naam. Twende.
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Naam. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili
ili ajaribiwe na Ibilisi.
maliza, twende.
Inaendelea kusema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mwisho twende.
Inaendelea kusema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Mjaribu Ndiyo. Baba yao Ibilisi anamwita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hiyo ni imani akina nani?
Sasa shetani. Na Petro kamuita Yesu mwana wa Mungu, naye kaitwa shetani. Imani ya mashetani hiyo. Maliza.
Inasema amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Na amuru kwamba
Inaendelea kusema, naye akajibu akasema, imeandikwa
ndiyo, binadamu hataishi
imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
hataishi mbali. Maliza.
Inaendelea kusema, kisha Ibilisi akamchukua.
Kisha Ibilisi akamchukua. Juzi alisema oh, shetani hawezi kumguza Yesu. Sasa Ibilisi akamchukua. Sasa alikuwa amembebaje Yesu?
Watu waambie sasa,
Kama hajaguzwa alikuwa amebebwaje? Na ni Biblia hiyo. Muda wangu umesha.
bado tunamalizia andiko.
Ngoja kwa ajili ya muda sitaki. Wacha tumalizie pale nimsubiri. Asalamu alaykum.
Takbir.
Asante mwalimu wa Kiislamu, dakika 21 yani na sekunde 45. Karibu mwalimu wa Kiinjili kwa dakika zako 11 na sekunde 45.
Haya, kwanza Sasaka hajui kukaa ndani ya mada. Sasaka, sikiliza, katika mada yake ameongelea Ellen G. White, katika mada yake akaongelea manabii wa uongo, na mada ilikuwa majini. Unaona eh? Kwa hivyo Sasaka kwanza anaandikiwa karatasi. Kwa hivyo akishamaliza kusoma karatasi anakosa atasema nini. Sasa inabidi atoke nje ya mada, dakika ziwe zimeisha. Unaona, sasa mimi najua. Sasa kitu cha kwanza, mada amemaliza. Amekubali majini Waislamu wako wanaosoma Qur'ani na mtume wao ni Muhammadi. Kwa hivyo ashakubali. Sasa kitu ambacho amesema kwa Biblia kuna majini wa Kristo, kwa sababu majini walisema wewe Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu akawakataza. Kwa hivyo Yesu aliwakataza na Yesu hakubali kuitwa mwana wa Mungu. Sasa kitu ambacho Sasaka ningetaka atuambie, hebu nisaidie Yohana 10 mstari wa 36. Unajua mimi mikutano ya majembe hiyo ni mikutano ambayo imepitwa na wakati. Mimi nataka mkutano ya hoja. Ukisema mimi nianze kukupa maneno hapa ndugu yangu, hapa hakutakalika ndugu yangu. Ati tuanze kwenda hivyo naenda, niende hivyo. Wewe unacheza tu. Hata unajua mimi najua. Soma andiko.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ehe. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Kwa nini? Kumbe Yesu mwenyewe alisema mimi ni nani?
Mwana wa Mungu,
Yesu mwenyewe alisema mimi ni nani?
mwana wa Mungu.
Lakini aliwakataza mapepo wasimudhihiri.
Wasimdhihirishe.
Kwa hivyo kama mapepo wangemdhihirisha Yesu, tungekuwa leo na mapepo wa Kristo.
Wakristo aliwakataza
Lakini Yesu aliwakataa. Kwa hivyo hakuna mapepo wa Kristo.
Wakristo.
Lakini mapepo walisoma Qur'ani na wakaamini nini?
Qur'ani
Na wakasilimishwa na nani?
Na Muhammad.
Kwa hivyo sasa hivi tunaongea kuna mapepo wa dini gani ambayo walifanyaje?
Wa Kiislamu Walisilimishwa.
Ilikuwa mada ni hiyo tu. Unaona? Hiyo ukipita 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 ya nini? Sema tu ukweli wa maneno, majini wako Waislamu. Sasa unaficha ficha nini na ni vitu ambavyo iko? Alafu kitu kingine akasema katika Qur'ani 2:14 hao si mashetani ni watu. Alafu katika 11 inasema ate aminini kama wanavyoamini watu. Kwa hivyo hawa wanaambiwa waamini si watu, wanaambiwa waamini kama wanavyoamini watu. Alafu anasema ate ni watu. Soma hiyo 11.
Inasema, nitaanzia 13.
Inasemaje? Ehe.
Na wanapoambiwa aminini walivyoamini watu,
Wanapoambiwa kama kumbe hawa wanaambiwa waamini si nani?
Sio watu.
Wanaambiwa waamini kama nani?
Kama watu.
Alafu nasema ni watu. Soma 14 hapo hapo.
Inasema, na wanapokutana na walioamini husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao kwa mashetani
Hey, ndio. Hey, maliza. Kwa kumbe hawa wanaambiwa waamini kama wanavyoamini watu ni nani?
ni mashetani, waamini kama watu.
Wanaambiwa wafanyeje? Lakini wakienda kwa wanaoamini wanasema tumefanyaje?
Tunawachezea shere tu, tumeamini,
Tumeamini. Lakini wakienda kwa mashetani yao wanasema tunafanyaje?
tunawachezea shere.
Majini wanawadanganya tu kwa msikiti. Sasa kichwa, hebu nichukulie Burumarani uiweke hapo, alafu nichukulie kitabu kinaitwa Asili ya Majini. Yeye anakuja anasema ati kwa Biblia kuna kiti cha shetani kiko kanisani. Yaani hata kusoma hujui. Andiko linasema kwa malaika wa kanisa. Wewe unataka kuniambia sasa malaika wanakaa na shetani? Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Unaona, na hapajua ukaapo pana kiti cha shetani. Si kanisani kuna kiti cha shetani, lakini kanisa hili mahali limekaa. Sasa mahali limekaa kuna kiti cha shetani ambaye ni wapi? Hebu anzia hiyo Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 9 nikuonyeshe mahali kiti cha shetani iko. Hata saa hii kiti ya shetani iko kwa msikiti. Maana shetani mwenyewe Muislamu. Wewe nipe mahali shetani amebatizwa akawa Mkristo. Wewe soma hiyo.
Inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Maliza. Twende.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani.
Hey. Bali mali la kumbe sinagogi ni la nani?
La shetani,
Ukiona sinagogi ambaye si la Wayahudi ni la nani?
la shetani.
Na wao huwa wanasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti,
Kwa hivyo msikiti usikuwa Wayahudi ni wa nani?
ni wa shetani,
Kwa hivyo misikiti ambayo iko hapa Likoni ni ya nani?
ni ya shetani.
Nipe Asili ya Majini ukurasa wa 20. Dakika 5 zinatosha.
Kwa hiyo leo amekubali sinagogi msikiti na Yesu kuswali kwa sinagogi leo
Mada alimaliza. Mada ya leo Sasaka alimaliza. Alafu anajificha. Sasaka, wacha nikwambie. Nabii haangaliwi kama ni wa kike ndio awe nabii. Ukisoma kwa Biblia 15:20 Kutoka, kuna nabii anaitwa Miriamu, nabii mke. Sasa unaye utaenda umkatae sababu ni wa kike? Unaona eh? Sasa Ellen G. White ukitaka kujua ni nabii wa Mungu, muweke hapa tumjadili na Muhammad uone kivumbi. Nabii hapimwi kwa sababu ni wa kike, anapimwa na amri za Mungu. Nipe amri moja nabii Ellen White amepinga. Kwa hivyo tunampima na amri, hatumpimi kwa sababu ni wa kike. Hata Miriam alikuwa nabii na alikuwa wa kike. Sasa unaangalia tu nabii kwa sababu ni wa kike. Rudi shule ukasome. Ehe.
Inasema
Anasema hakuna nabii wa kike. Nipe 15:20 Kutoka.
Inasema na Miriamu nabii mke.
Inasemaje? Na Miriamu. Enda ukavuta hiyo.
si ni wenu huyo basi, si ni we.
Hakuna hiyo ni nani? Soma hiyo Qur'ani eh.
Inasema ni bahati mbaya,
Asili ya Majini. Wanachemuka sana.
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Maliza. Ehe. Ndio. Ehe. Maliza. Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani awe Muislamu.
Hey. Hey. Akawa kumbe shetani ni wa dini gani?
Muislamu, Waislamu.
Shetani ni wa dini gani? Sasa nichukulie ukweli mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili. Unajua hawa watu wanaenda kusujudu kwa msikiti na shetani amesilimu na majini wamesilimu. Sasa wakati wameinama wanasujudu, shetani naye anawapuliza. Ngoja usikie. Lakini sio kila mtu anayepulizwa na shetani kwa kusujudu. Ni wale wanaosujudu kwa msikiti ndio wanapulizwa na shetani. Usikuja sema Yesu anasujudu, bali anapulizwa. Soma hiyo ukurasa wa 42 kitabu cha kwanza na cha pili.
Na mbili, anamjia mmoja wenu shetani
Hey, anamuujia mmoja wenu shetani katika sala.
katika sala, basi anapuliza
Hey, wapi? Wapi?
katika matako yake,
Hey, atanapuliza wapi?
katika matako yake.
Ile ni kitabu chetu ama cha Waislamu?
Cha Waislamu.
Kumbe shetani kwa msikiti anapuliza nani?
Waislamu
Kuna Wakristo wako tayari kupulizwa?
hakuna, hakuna la.
Mko tayari kupulizwa? Mko tayari kupulizwa? Ukienda kwa msikiti unapulizwa, unadhani umeshuta, kumbe shetani. Mbona hamcheki saa hii? Alafu akasoma 18:18 Nyakati wa Pili. Pale katika Nyakati wa Pili inasema wale wanajeshi wa Mungu walioko mbinguni walisimama pande hii na wakasimama pande hii.
Pepo ilitoka mahali kwingine, sio kwa jeshi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1:6 anasema ninatoka kutakataka. Sasa wakati alisikia kuna kazi yake, akasema mimi acha nikadangaa, lakini katika jeshi la Mungu hakuna pepo padei na padei, ni malaika tu. Mapepo ndio waliasi na wakasilimu, na leo ni Waislamu. Unaona eh? Msomaji, alafu akasema hebu nipe Qur'ani 6:28.
Naam,
Anasema ati kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Wote ni mapepo. Eh? Hebu soma hiyo.
628 inasema, na wakumbushe siku atakapokusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini
Ehe. Inasemaje? Ndio. Awaambie ndio. Na yeye anasema kuna makundi mangapi?
mawili
Lakini hapo anaitwa makundi yo.
yote, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu,
Ehe. Ndio. Hey. Maliza. Ehe. Hey.
watawagombania waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Hey. Wasemaje? Ndio. Hey. Maliza. Hey. Maliza.
Basi Mungu atasema, moto ndio makazi yenu,
Mungu atasema moto ndio makazi yenu.
mtakaa humo milele.
Na walikuwa makundi ya makundi.
Makundi mawili,
Yote ni wapi?
wote ni Waislamu, motoni.
Wote ni motoni. Wote ni motoni. Hakuna kundi nzuri. Majini ni mashetani, wachaneni na mashetani. Msomaji, Wakristo wanaruhusiwa kushirikiana na majini. Wakorintho wa kwanza 10:20. Hiyo ni andiko limekauka. Zile sema mwana Mungu, oh, unapiga unaweka kiraka kwa nguo mpya. Si utoe andiko moja tu, majini walibatizwa ikuwe Muislamu. Mimi nimetoa andiko majini walisilimu. Sasa unataka kusema walikuwa wamesilimu alafu wakakuwa Wakorintho? Soma hiyo.
Inasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Inasemaje? Si hiyo. Hey. Ndio. Maliza. Twende.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani na mashetani
Nami sipendi nyinyi mshirikiane nani? Kwa hivyo Wakristo hawashirikiani na nani?
na mashetani.
Hebu nichukulie kitabu kiko hapo kinaitwa Majini wa Manyumbani, ukurasa wa 8. Hata Waislamu wanaambiwa wakiona nyoka kwa nyumba yao wasiue, waongee na hiyo nyoka siku hizi. Hamjui hiyo, niwafundishe. Nisome mstari wa 8.
Inasema hakika baadhi ya majini huishi ndani ya nyumba na hupelekea kuwaudhi watu wanaoishi ndani ya nyumba hizo.
Inasemaje? Hey. Hey. Ndio. Hey. Hebu soma mstari wa 10. Usiwe nyoka ndio point nataka. Dakika zinaisha.
Mstari wa 10.
Hey.
Na pale shetani alipoambia vitendo vyao,
Hey. Ukurasa wa 10 si mstari wa 10, ukurasa wa 10.
niko pale mwalimu, amesema Sheikh Muhammad Ibn Abdallah.
Ehe. Hey. Mtu asiwe nyoka. Nitaisoma kwa dakika hata nitakuonyesha mahali utasoma. Iko tu hapo tu. Nini hujaona haraka? Usiwe nyoka ndani ya nyumba. Unaweza kuwa Muislamu mwenzako.